200 youth for training at a Mombasa-based college as it hopes to secure opportunities when the Lamu port opens next month. County Women Representative Captain Ruweida Obo will train the youth at the National Industrial Authority Center in Mombasa using the National Government Affirmative Action Fund so as to take up opportunities in the Lamu Port South Sudan Ethiopia Transport Corridor, better known as the LAPSSET project.
Inafunguliwa karibu. Kunao wale wamesomeshwa na LAPSSET, lakini tumesema bado haitoshi. Tunataka sisi wenyewe watu wa Lamu tujikimu, tujitegemee. Tusiletewe watu kutoka nje kutufanyia kazi. So hawa youth wamekuja hapa na moyo mmoja na wako wengi kama hawa ambao wataka kuja. Ni ile pesa tu haitoshi. Demand iko juu sana. Wako wengi kule. Na ile kukaa tu bila kazi, bila ujuzi inaleta shida. Watu wote wanajua Lamu tuna shida mbili kubwa sana katika zote. Shida ya kwanza ni drugs ambao tumeipigania sana. Alhamdulillah, serikali inatusaidia sasa hii, wamekaa ngangari ni kupigana na wale wanaoleta. Sasa hii hata kuuzwa haziuzwi kama ile kawaida inauzwa waziwazi. Sasa hii wanauza kwa siri.
Courses we offer to these trainees here in partnership with the Honorable Captain is to skill this youth. And these skill courses are falling in the National Qualification Framework, and this will put them at the level 3 of the qualifications framework. And after training, the beauty of this model that we have here, which is intensely hand-based, intensely competence-based, is that they're able then after the 3 months to go on attachment for over 3 months in the suitable or the selected area of study.